Mimba kuharibika au miscarriage ni kitendo cha kupoteza kichanga kwa mama mjamzito kabla muda wa kujifungua kuwadia. Mara nyingi hutokea ndani ya miezi mitatu ya mwanzo baada ya kushika ujauzito. Sababu za mimba kutoka zinatofautiana kwa kila mwanamke. Leo tumekuandalia vyanzo vikubwa vinavyoweza kusababisha kuharibika kwa mimba. Chanzo cha kwanza ni chromosome abnormalities. Mimba nyingi ambazo huharibika hadi wiki ya 20 husababishwa na tatizo hili la chromosomes. Na chromosomes huwa zinabeba jinsi ambazo huyatambulisha maumbile ya mwanadamu kwa nje, yani jinsia yake, ngozi yake itakuwaje, macho yake na vitu vingine vingi. Hivyo matatizo haya ya chromosomes huchangia sana kuharibika kwa mimba. Chanzo kingine kikubwa ambacho kinasababisha kuharibika kwa mimba ni maambukizi katika mji wa uzazi wa mwanamke, yani infections. Kuna kitu kinaitwa pelvic inflammatory disease PID, yani kuvimba kwa kuta za mji wa mimba au kuvimba kwa mirija ya uzazi, nayo pia huchangia sana kuharibika kwa mimba kwa mwanamke. Lakini pia kuna kitu kinaitwa candida au fangasi, nazo pia huchangia kuharibika kwa mimba kwa mwanamke. Chanzo kingine kikubwa ni utoaji wa mimba za mara kwa mara. Wanawake au wasichana wenye tabia ya kutoa mimba moja au mbili ama tatu, basi nao pia hukutwa na tatizo hili la kuharibika kwa mimba, kwani uingizaji wa vyuma ndani kuweza kuharibu shingo ya kizazi ya mwanamke na pia kukumbwa na tatizo hili la miscarriage au kuharibika kwa mimba. Chanzo kingine kikubwa ni magonjwa ya zinaa, sexual transmitted disease. Magonjwa kama gonorrhea, kaswende mara nyingi sana huathiri mfumo wa uzazi wa mwanamke na hasa hasa kwenye mji wa mimba na kuufanya kuwa regevu, na hata ujauzito unapotunga basi huweza kutoka kwa haraka zaidi na hivyo kusababisha tatizo hili la kutoka kwa mimba, miscarriage. Chanzo cha tano cha kuharibika kwa mimba ni tatizo la kisukari kwa mwanamke. Hii nayo huchangia kwa kiasi kikubwa sana kuharibika kwa mimba, na mtu ambaye hafanyi uangalizi wa karibu wa tatizo la sukari basi husababisha glucose isitumike kama energy na hivyo huleta madhara katika kizazi, hasa ujauzito. Jambo jingine la mwisho kabisa kwa kumalizia siku ya leo katika vile vichache tulivyokuwa navyo ni hormones kuvurugika. Kwa mfano, homoni ya progesterone mara nyingi hufanya ile kazi ya kutunza mimba iendelee kukua, na kama kutatokea unbalance au kuvurugika kwa homoni hii, basi mara nyingi tatizo hili la mimba hutokea na mimba inafikia kuharibika. Basi katika vyanzo hivi ambavyo tumekutajia vichache, ni imani utakuwa umeelewa sababu za mimba kuharibika. Hii ni Funguka na Mimi TV. Kama wewe ni mwanga matatizo haya, basi endelea kufuatilia chaneli hii kwa sababu kuna dondoo nyingi kuhusu ujauzito na namna gani ya kutunza ujauzito ambazo mara nyingi tunazituma hapa hapa Funguka na Mimi TV. Tukutane katika video inayofuata.